Nataka tuzungumzie sababu ambayo imepelekea msanii Harmonize kusema kwamba anataka kuacha mziki, anachukiwa. Ni kauli mbaya kwa upande wetu mashabiki, kwa sababu msanii Harmonize tunapenda endelee kuimba na anajua kusema ukweli. Sasa ni kitu gani ambacho kimepelekea msanii Harmonize kusema kwamba anachukiwa? Jibu ni kweli, Harmonize anachukiwa tena na wasanii wenzake na media kubwa kubwa zinamchukia msanii Harmonize. Sipende kutaja moja kwa moja media fulani, hapana, lakini media ya upande wa pili inamchukia msanii Harmonize. Msanii Harmonize ametoa hit song nyingi sana, lakini hakuna hata siku moja media ya upande wa pili ikichapisha au kuzungumzia mafanikio ya msanii Harmonize. Msanii Harmonize amekuwa akidrop nyimbo kila kukicha, lakini media upande wa pili hakuna hata siku moja iliweza kuchapisha wimbo wa msanii Harmonize. Alafu kitu kikubwa ambacho msanii Harmonize anachukiwa ni kwa sababu hakuna msanii ambaye anayeweza kumjibu kivyovyote Diamond ukitoa Harmonize. Harmonize ndo ameprove wrong kwamba naweza nikakujibu na bado nikaendelea kuwa katika peak yangu, yani katika top ya msanii bora, na naweza kafanikiwa bila wewe. Jambo hili ameshindwa Rayvanny, ameshindwa Ommy Dimpoz, tumeona amerudi, na wasanii wengine wengi ambao walikuwa na matatizo na Diamond Platnumz, lakini wamedrop, wamepotea. Wako wapi kina Rich Mavoko leo? Hawapo. Rayvanny ameshindwa kumtukana Diamond, lakini mtu pekee ambaye anayeweza kumjibu chochote ni msanii Harmonize. Sasa hawa machawa wa Diamond Platnumz wakiona bosi wao anavunjiwa heshima, ijapokuwa yeye mwenyewe hana heshima, basi huwa wakali na wanawalipa watu kuweza kumchafua msanii Harmonize, na wako wengi sana hawa machawa wa upande wa pili wa WCB. Sasa inakuwa kikwazo, msanii Harmonize yuko peke yake, jeshi la mtu mmoja, hebu fikiria, lakini timu nzima, media kubwa inaweka chokochoko, inapinga kazi zake, lakini msanii Harmonize endelea kupambana. Hii ndio sababu ambayo msanii Harmonize akasema kwamba nimechoka, nataka kuacha muziki.